Captured on camera at Multimedia University on Monday afternoon when plainclothes police officers stormed the campus armed with rifles, pistols and tear gas.
Huyu jamaa huyo anadai kuua watu na pistol.
Officers are captured on camera armed with rifles, firing inside hostels where students sleep.
Shaona uso na kujua.
This officer is captured brandishing a gun at students while his colleagues clutch pistols.
Hii pistol hii.
In the end, 4 students were left with gunshot wounds to the neck, head and back. Abubakar Fugicha, Victor Kariuki and Darren Sidandi are now in hospital getting treated for those injuries. One of them, Victor Kariuki, is at the Kenyatta National Referral Hospital.
Pale AK47, lakini wenye walikuwa na pistols walikuwa na aim directly. Yeah. So hapo ndo nikapatwa.
Terrified students who witnessed the ordeal recounted the horror.
So huyu mwenye alipigwa risasi, mwenye anaitwa Kariuki, huyu alipigwa kwa backbone, nilikuwa mbele yake. Yeye tuseme kama Kariuki angehata hiyo risasi ingenishika. So nilimanage kukimbia di hostel, na kwa balcony ya hostel vile tulifika hapo tulikuwa wengi. So kuna one of the police alikuja akaaim bullet pale tulikuwa.
Nikiwa hapo, kijana mwingine akakuja na kakitu kachuma ka risasi. Huyo polisi akamwambia, hebu nipe hiyo kitu. Huyo kijana akakataa. Huyo kijana akarudi nyuma. So beshte yake mwingine polisi alikuwa hapo kando, ndio akamuita akamwambia mwenye amepigana risasi ni Seska. Yeye ndio anakuanga na, yeye ndio ako na bullet number 27. Ndio nikamuuliza, na mbona mnatupiga risasi? Akasema si tumewashinda juu ya tear gas, ndio wakaita civilians.
Victor Kariuki is expected to undergo surgery to extract a bullet stuck in his body.
Specialist wa arteries na nerves, juu hiyo risasi iko kwa soft tissues, imeshikiliwa na tissues ndio isifike kwa spinal cord. Yeah.
Oh. Leo ni wewe?
Leo tu namngojea.
For now, Abubakar will live with a bullet lodged in his neck, as doctors warn that removing it would be fatal.
How and why were armed plainclothes police officers granted access to this institution? Who authorized their entry and under whose directive did they open fire into the crowd of students? These are not unreasonable questions. They are the minimum we are owed.
We have trigger-happy police, bloodthirsty police who are baying for the blood of young Kenyans at every opportunity they get. Besides Victor, we also have at least 3 other students. One is here, another one in Kajiado, and another one at Nairobi Hospital.
As IPOA investigates this recent incident of police brutality against Multimedia University students, a similar incident last year remains unresolved. Ode Francis, Citizen TV, Multimedia University, Nairobi.